Body spray haziruhusiwi kubebwa kwenye kuingia nazo ndani ya ndege. Urusi ndo nchi namba moja duniani kwenye uzalishaji wa nafaka. Yaani wanaume kwa wanaume kupumuliana na vitu kama hivyo kule ni marufuku.
Bana, mimi ni Kasamalu. Leo bana nimekuja kumfanyia surprise my brother hapa DJ Sma baada ya kutoka Russia kule Urusi, kwa wengi ambapo wanatamani siku moja kwenda kwa wababe, wanasema vidume kwa kina Putin wapo kule. DJ Sma baba,
Hey, poa, inakuwaje?
vipi ndugu yangu? Tuna ujenzi nini?
Hey, mwanangu.
Vipi ndugu yangu? Uko poa?
Tuko namshukuru Mungu.
Mambo yanaenda?
Fuse Studio.
Ah, huku tunataka tuandae setup yetu, si ndio?
Yes. Yaani nadhani hata last time ulivyokuja tulifanyia kwangu ndani. Lakini tuko kwenye harakati za tumechukua chumba hichi kama mnavyoona tunatengeneza studio ya Fuse.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akijalia, unajua kadri unavyoenda unakuwa na improve mdogo mdogo. Kwa hiyo sasa hivi tuko kwenye stage ya kuweka gypsum hiyo, alafu tuweke floor hapa chini, tumebomoa tumeweka floor, alafu tunataka stage inayofuatia tena nikusanye nguvu tuweke tiles pembeni.
Yeah, sure.
Kuna treatment fulani ambayo kwa sababu kuna unyevunyevu, hiyo ile nyavu itatoka, tutaweka aluminium, tutapiga rangi, tutaweka design, tutaweka AC. Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo.
Okay.
Kwa hiyo
Na hii bado kutoka tu Russia ukamua
sasa unajua mipango ni muhimu. Hii sehemu nililipia mwaka jana mwezi wa 9 mwaka jana, lakini chumba kilichokuwa empty kilikuwa ni cha pili. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka hichi. Nika uzuri mwenye nyumba yangu mstaarabu sana, nikamwambia sikiza, wewe baki nayo. Akitoka mtu kwenye chumba hichi, kwa sababu hichi kimepakana na cha kwangu, pale mimi nitatoboa, nitaweka mlango. Kwa hiyo nitakuwa nina access ya kuingia kutokea kwangu kuingia huku. Kwa hiyo tangia mwezi wa 9 nimevumilia mpaka sasa hivi ni takriban mwezi wa 9 mpaka sasa hivi, yani almost miezi 10.
kasoro mwaka kidogo, miezi miwili fulani hivi.
Yes. Yes. Lakini nilikuwa mvumilivu ili nipate sehemu sahihi. Kwa hiyo bahati nzuri kwamba nimerudi na mtu akaondoka, lakini nilishalipia kipindi hicho.
Okay. Tambo hicho.
Kitambo hicho. Kwa hiyo hii ndo Fuse Studio na mpango kwamba tunaenda tunaboresha. And by the way, kwa hiyo huku ni 4 kwa 3. Akitokea yoyote, ni mfanyabiashara, una hardware, unauza vifaa, ni sponsor, una biashara yoyote, unataka kuisponsor na kuwa partner wa Fuse, unakaribishwa. Kwa sababu hapa kuna tiles zitahitajika hapa chini, huku tunaweka hizi, lakini kuna lighting ambazo zitahitajika, kuna dirisha la aluminium huko, kuna AC itahitajika, kuna TV zitahitajika, kuna setup na vitu kama hivi. Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuwa sponsor na partner wa Fuse Studio anakaribishwa, na badala yake ni kwamba yeye atakuwa anapata faida ya matangazo. Kwa hiyo karibuni sana. Tuko kwenye harakati.
Hapa tutakuwa tunaona ma podcast ya Fuse Tech.
Yani itakuwa unyama sana yani. Itakuwa something amazing idea ambayo ninayo kichwani. Mungu akiniwezesha niweze kuimplement ninavyoitaka, itakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo tunaenda taratibu yani. Unajua sometimes watu wanadhania kwamba wakiona uko sehemu fulani wanadhania ulianzia pale. Lakini kama nakwambia hii imelipiwa mwezi wa 9 mwakani, mwaka ulioisha. Lakini tunapiga hatua. Kwa hiyo tunaenda mdogo mdogo. Leo umenikuta katika mazingira ya kiufundi. Unaona hii hapa mipango yote, michoro nini kila socket zinahitajika ngapi, urefu ngapi ngapi ngapi, pale dirisha hapo itakavyotobolewa, AC, mlango utakavyofanya kila kitu.
Umechora hapa 3D yako fulani hivi.
Anyway, nisikuwekeni sana, karibuni. Lakini naamini next time mkija tutakuwa tuko kwenye studio yetu.
Tena tunafanya review.
Yes, review.
Sasa hongera, ni hatua kubwa, unajua kuwa na studio sio kitu rahisi.
Mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba nina kwanza SNS Sky ni mtu ambaye amekuwa ananisupport sana. Alafu wana Fuse ni watu ambao wananisupport kwa muda mrefu sana.
Okay.
Yes.
Wana Fuse Tech.
Wana Fuse Military wote wamekuwa watu wenye support kubwa sana. Kwa hiyo sasa hivi hapa ndio ninapofanyia shughuli zangu kama unavyoona.
Tunaona hapo uko na Premiere Pro au Final Cut?
No, hii ni Premiere Pro. Kwa hiyo hapa nilikuwa nina edit, sijamaliza zile trip za Urusi. Bado kuna video nyingi sana ambazo zinakuja. So tangia tumeamka asubuhi umeme ulikuwa umekata. Yaani imerudi sasa hivi, nadhani nyinyi mmekuja na baraka, yani mko vizuri.
Sababu Omari kaacha pombe, cameraman wangu, inawezekana dua zake zinaanza kusikilizwa sasa hivi.
Ah, safi sana. Basi najua anapenda energy, ngoja nimpige energy moja. Niko na mwanangu Raidai, Nifanyie msaada mwanangu, tafadhali naomba kachukulie energy 4 pale dukani, mwambie tu mshikaji atakupa.
So far hii ndo safari ilipoanzia.
Yes. Ilipoanzia. Kwa hiyo hapa tuko kwenye hii ni na edit ya Julius Nyerere International Airport Terminal 3.
Terminal 3 au Terminal 2? Okay.
Yes, kwa hiyo tangia tumefika kuna baadhi ya utaratibu ambao unatakiwa ufanye. Kuna sehemu unaruhusiwa kushuti, kuna sehemu hauruhusiwi kushuti. Kwa hiyo sehemu ambayo tunaruhusiwa kushuti ndo by the way nimewatumia email Julius Nyerere International Airport waniruhusu niende nikafanya sasa documentary rasmi ya kuwafundisha watu, na lengo ni kwamba watu wajue kuna baadhi ya watu ndo mara ya kwanza wao kusafiri.
Tumetuma email kwa Julius International Airport.
Yes. Kwa hiyo nimewatumia email rasmi Julius International Airport kuomba ruksa ya kwenda kushoot na kuelezea watu walk through, wajue sehemu gani, kitu gani unaruhusiwa, kitu gani uruhusiwi. Kuna baadhi, nakumbuka wakati naenda South Africa nilikuwa na mwani, nilikuwa napeleka zawadi, nikazuiwa pale, nikaambiwa hizi haziruhusiwi kwa sababu ya export mpaka kibali maalum. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anatakiwa ujue. Wengi sana katika vitu ambavyo watu wanapata sana hasara ni kwamba body spray haziruhusiwi kubebwa kwenye kuingia nazo ndani ya ndege. Umeona? Yes, kwa sababu mtu ambaye ni mjuzi anaweza kuitumia kama silaha. Kwa hiyo hairuhusiwi.
Perfume.
Perfume inaruhusiwa as long as sio compressed. Unajua body spray, unajua ukibonyeza tss, ina compression fulani ndani. Ina compression fulani ndani. Kwa hiyo hairuhusiwi kwenda nayo. Power bank pia. Kuna baadhi ya mashirika ambayo wanaruhusu power bank chini ya miliampi 5000. Ikishakuwa kubwa hairuhusiwi kwa sababu kuna hatari ya power bank kulipuka. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo ni vidogo vidogo watu hawajui. Mimi napenda kusafiri na sendo kwa sababu kuna sehemu ya check ya checkpoint unatakiwa uvue viatu, uvue mpaka mkanda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nataka nielekeze watu ambao labda ndo mara ya kwanza kusafiri, iwe wepesi kwao kujua na sehemu gani kuna sehemu, kuna information desk pale, ukifika kama hufahamu unawauliza, wanakuelekeza na vinginevyo. Yes.
Okay. Sawa. Safari ilikuwaje kufika Russia? Ilikuwa ni mara ya kwanza?
Ndo mara ya kwanza kwenda Urusi na naweza kusema ilikuwa safari nzuri sana. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda najithamini, alafu napenda huwa nina standard fulani. Kwa hiyo napenda treatment iwe at least on par, iwe kwenye kiwango fulani, isiwe chini ya kiwango, isiwe treatment ambayo unaenda kuona sehemu kama umechukuliwa poa. Ila kwa kweli treatment ilikuwa nzuri sana. Nimepandishwa Emirates, ndege ambayo ilikuwa nzuri sana, huduma yao ilikuwa nzuri. Nimefika Dubai International Airport, tumepata nafasi, kuna content nyingi nimezifanya pale, soon zinakuja. Tumefika airport pale, tumekuja kupokelewa na gari nzuri sana, tumepelekwa mpaka airport nzuri. No, not airport, hoteli. Tumefikia hoteli nzuri, treatment ya jinsi tulivyozungushwa na kila kitu. Kwa hiyo ilikuwa safari mara ya kwanza, lakini generally treatment ilikuwa ni nzuri. Yes.
Ulienda kufanya nini?
Nilichoenda kufanya ni kwamba kulikuwa kuna warsha au forum ya food security, ya usalama wa kichakula. Unajua wenzetu, Urusi ndo nchi namba moja duniani kwenye uzalishaji wa nafaka na ndo nchi namba moja duniani kwenye uzalishaji wa mbolea, na mbolea yao ina kiwango cha juu sana. Nitakuja kuongelea hapo mbele kwa sababu nilienda mpaka kiwandani nikaishika mikononi mwangu, na hiyo video tayari iko SNS au by the way, sasa hivi nimeanzisha page yangu binafsi DJSMA255, DJSMA255 page yangu. Kwa hiyo kuna content nyingi ambazo zinapatikana pale, na kwa wale ambao huenda wakawa na sitofahamu, bado niko SNS. Ndio maana nikasema wanamshukuru sana Sky na SNS ni sehemu ambayo hawana shida wewe na wewe ukue. So kilichonipeleka pale ilikuwa ni food security. Mimi kama mchambuzi, lakini mtu ambaye niko kwenye media, niende nikaone wenzetu wanachokifanya, ni kipi ambacho naweza nikajifunza, lakini cha muhimu zaidi ni jinsi gani ambavyo Urusi na Tanzania zinaweza zikashirikiana kama washiriki kwa sababu ya food security, kuwa na usalama wa kichakula.
Okay.
Yes.
Sawa. Kuwa na usalama wa chakula na nini. Tunasiaga story Warusi wakorofi. Ulivyoenda ni kweli Warusi wakorofi?
Kuna usemi ambao unasema everybody brings a different version of you. Kila mtu analeta aina tofauti ya wewe. Kuna mtu ambaye wewe anakuona ni mzuri, lakini kuna mtu ambaye anakuona ni mbaya. Kuna mtu ambaye ukimtaja, ukimwambia Sma anakuambia bwana mtu poa sana. Kuna mtu ukimtaja Dennis anakuambia mtu wa ovyo sana, sitaki hata kumsikia. Umeona eh? Kwa hiyo kila mtu ana version yake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila mtu aina ya approach na jinsi anavyodeal na wewe na jinsi anavyokuelewa inapelekea kuwa nani. Warusi, mimi binafsi kwa muda mchache niliokaa pale na treatment niliyoiona tangia Russian House ya hapa Bongo, ubalozi wao nilipoenda wakati wa kuchukua visa na wakati niko Urusi, sikuona treatment mbaya yoyote, isipokuwa Warusi ni watu ambao wamenyooka kinyama.
Black black
Black ni black, white ni white, hawana kuremba yani, wala hawana kupindisha. Unajua si Bongo inaweza kawa kuna tatizo kamwomba mtu bana, hapa sisi tusaidiane bro. Kule kama haiwezekani ni kwamba haiwezekani, hata uimbishe vipi haisaidii chochote, na kama iko sawa iko sawa. Na katika delivery yao hawana delivery ya kubembeleza, yani mtu anakuchana live kamaliza. Kwa hiyo huenda baadhi ya watu wakaona ni wakorofi au ni makatili, na huenda baadhi ya watu wakawapenda kwa sababu wao wanapenda vitu vilivyonyooka. Yes, kwa hiyo inategemea kila mtu kwake. Na mimi nilikuwa naangalia kwamba okay, mimi huenda nikawa treatment yangu tofauti kwa sababu nimetoka media kubwa, nimeenda pale kama mchambuzi, kama mwanahabari, kukaa kuna upendeleo fulani. Nikawa naangalia, nikatafuta watu wengine ambao sio wa pale. Nilikutana na wabongo wanafunzi wawili wametoka pale, nikawauliza, wakaniambia same thing. Unajua nilichoshangaa, nilichopenda ni mji msafi sana na ni mji wenye nidhamu sana.
Moscow.
Moscow na St Petersburg, miji ambayo nilitembelea, wana nidhamu hiyo, yani sio ya kubahatisha, sio usafi. Unajua sio usafi wa kufagia, ni usafi wa kudumisha, kwamba ile sehemu ni safi kwa sababu wao wenyewe raia na ni culture yao ya usafi na nidhamu. Kwa hiyo nikaona hiyo. Cha pili ni kwamba unaona hichi kinachotokea, si unasikia watu wanagonga gonga, na ndio maana wanafuse wengi waga wanakuta nikitengeneza makala unasikia labda kuna jogoo na wika, mara kuna maujenzi nini. Ndio maana lengo la kuanzisha Fuse Studio ambayo tumeonyeshana pale, ili yes, tutaweka acoustic insulation, tutaweka soundproof, tutaziba, tutaweka AC.
Na kama soundproof.
Kwa hiyo itakuwa itaboresha delivery ya Fuse. Na kama tulivyosema, mtu yote ambaye anataka kuwa sponsor wa hapo anaweza aka sponsor. Tutawapa namba mwishowe pale. Sasa tulikuwa tunaongelea
Kuhusu mji wao na treatment ya vijana ambao walikuta huko Tanzania.
yes. Kwa hiyo nikakutana na wale vijana nikawauliza ambao wamesoma pale miaka 4, akaniambia sio huko tu miji mikuu ulioenda, hata sisi tulipotokea tumetoka mji mwingine ambao ni msafi vile vile na utaratibu wao ni hivyo hivyo, ni watu ambao wamenyoka. Kwa hiyo ile sasa ndio ilianza kunipa mimi nilikuwa nasema siwezi nikachukulia tu treatment niliyopata. Nikakutana na Msiria mmoja ambaye anauza shawarma katika zunguka zunguka zangu, nikamuuliza vipi nini, akasema no, akanipa the same treatment. Na uzuri kwamba mimi nafahamu Kiarabu, kwa hiyo nikaongea naye Kiarabu tukaelewana. Na unajua mimi huwa kule nilikuwa naogopa sana kula nyama na vitu kama hivi kwa sababu ya halal. Kwa hiyo nikamuuliza, akaniambia halal, tukaongea vizuri, nikamuuliza treatment, akasema fresh, yani hamna, hawana shida yani. Wewe ukinyoka wamenyoka. Yes.
Okay.
Yeah.
Sa, kuna mji fulani huko Russia watu hawatakiwi kuishi kwa sababu ya nuclear na nini na nini, mabomu.
Okay. Yes.
Ulifaidika kwenda huo mji?
Hapana. Nadhani kama sikosei mji ambao unaongelewa ni Chernobyl. Chernobyl actually ni mji ambao ulikuwa chini ya Soviet Union. Na of course watu wakiongelea Russia wanaichukulia kama ndio Soviet Union. Ni eneo ambalo kulikuwa kuna miaka 80 kulitokea na janga la kinuclear, ile kinu cha nuclear kikapata itilafu, ikavuja na ikasababisha radiation. Kwa ile radiation huwa ina tabia ya kuathiri watu, hata wale watu ambao wanafanya kazi kwenye nani za nuclear, kwenye viwanda au vinu vya nuclear, siku hizi wamedevelop wana PPE, personal protective equipment ambazo za kuwalinda. Kwa hiyo ndo huo mji ambao naamini wewe unauongelea. Yes.
Watu wanaishi au hubahatika kuulizia kabisa?
No, huko sikubahatika kufuatilia wala sikubahatika kwenda kwa sababu ilikuwa haiko katika kilichonipeleka pale, ila huo mji naujua, Chernobyl ni maarufu na disaster yake iliyotokea, na huwa nafuatilia katika nani zingine. Na actually juzi wamekuja kugundua kwamba kuna fungi, kuna aina ya fungi fulani ambayo inakula radiation.
Fungus.
Fungus ambayo inakula radiation ambayo inasaidia pia kupunguza ile radiation. Fungus kwa watu ambao hawajui ni aina ya uhai ambao ukiangalia kwenye movie The Last of Us ipo. Kwa hiyo unakuta mtu either kwenye mkate, unaona ule mkate ukiacha muda mrefu unaharibika kijini wale fungus fungi.
Wana fungus ile na rangi rangi ya.
Kwa kuna fungus wa huko, kuna fungus ambao wako katika miili yetu na wengineo. Yes.
Sawa. Vipi hali ya usalama kule? Ni kweli yani ukiangalia Russia tunaamini kila nchi ina uhuni.
Kwa upande upi yani? Yeah.
Uhuni kule pia upo na usalama wake uko vipi kwa raia?
Sawa, nikisema uhuni haupo nitakuwa muongo kwa sababu hakuna sehemu yoyote duniani ambayo haina uhuni. Hata ndani ya Pentagon kule huwa kuna watu wanafanya uhuni, wanavujisha baadhi ya siri na vitu kama hivyo, sehemu za MI6, sehemu za Kremlin na kokote duniani, na hata katika miji mitakatifu sehemu waipo. Ila tunaangalia ratio, uhalifu ni mwingi kiasi gani na ni kwa asilimia ngapi. Kwa maeneo ambayo nilienda mimi Urusi, na nikatembea, ikiwepo metro, ikiwepo kwenye mitaa na vitu kama hivyo, sikuona dalili yoyote ya uhalifu. Na kama nilivyosema, ni watu ambao iko kwenye culture yao nidhamu. Kwa hiyo sikuona aina yoyote, yani kiasi kwamba mimi nilikuwa sijawahi kukutana na traffic kwa sababu watu wanafata sheria wenyewe, yani matraffic wanahusika, nadhani iwapo imetokea ajali au kitu kama hicho, ila watu wenyewe they are self governed, ni wao wenyewe wanatekeleza sheria wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hawahitaji kusimamiwa, sio kama sisi nchi zetu huku. Na hiyo ni mentality. Ndio maana baada ya kwenda pale nikajiona kwamba sisi bado tuna safari ndefu sana. Kama tunaamini maendeleo ni majengo na mabarabara na viwanda na majumba, basi tuko mbali sana. Yaani maendeleo ni culture na utamaduni wa watu ndio unapelekea maendeleo ya kweli. Kwa hiyo kwenye upande wa uhalifu mimi binafsi sikuuona katika kuzunguka kwangu. Security ni ya hali ya juu sana, especially ukigundua ukielewa kwamba kuna ni nchi ambayo iko kwenye vita, japokuwa huoni athari yoyote wala dalili zozote Moscow au St Petersburg kama nchi yao iko kwenye vita. Ila
Lakini vita imesimama na Ukraine.
no, inaendelea tena. Mrusi anazidi kupeleka moto vibaya mno sana. Juzi wametoka kuchukua Kramatorsk ambao ni mji wa muhimu sana na wanaendelea kusonga mbele. Sasa kwa sababu ya ugaidi wa Ukraine wamekuwa wanaingiza SBU na watu wao wanaenda kufanya ugaidi, mara wanasikia wamelipua sehemu za starehe au vitu kama hivyo, au baadhi ya drones. Kwa hiyo wameongeza ulinzi wa hali ya juu. Tulipokuwa tunaingia airport sisi Urusi, kulikuwa kuna checkpoint za very thorough. Tulifika tukaenda sehemu ya kugonga passport. Unaenda unagonga, unaulizwa maswali, unaskaniwa vidole, macho, uso, nini, kila kitu. Then si umemaliza, sio kwamba ndo unapita. Anapita mwamba, anachukua passport zenu, anakupelekeni kwenye naweza nikasema interrogation room, chumba cha kuhojiwa. Kule unakutana na wamba wengine, na mimi naamini kabisa ni wale ni watu ambao wako kwenye system ambao ndo wanakuhoji. Kwa hiyo wanakuuliza yeye umetoka wapi, nini, wanakakagua.
Kiingereza.
Wapo ambao wanaongea Kiingereza, wapo ambao hawaongei Kiingereza. Sasa mimi bahati nzuri ni kwamba nilienda na mwenzangu Akili, yeye ndo alitangulia kwenda kule. Kwa hiyo alivyoenda kule akawaonesha ile chat ya group, waalika waliotualika na kila kitu. Wakachukua ile namba wakampigia mwenyeji wetu, wakawasiliana, walivyojiridhisha kwamba sisi ni watu legit, tumekuja kwa njia legit, yani njia za kihalali na zilizonyooka, basi ikawa hamna tena shida, mimi hata hakuingia kunihoji. Kwa hiyo wao wanachotaka ni kuhakikisha kwamba umekuja kwa njia salama, ni mtu ambaye ni salama, wala huna viashiria vyovyote vya kusababisha madhara nchi yao. Ukishakuwa hivyo unakuwa salama, unaendelea na mambo yako. Yes, kwa hiyo swala la usalama kwao wako very serious.
Sawa. Wamenyoka sana.
Yes.
Kuna vitu nataka nikuulize. Moja story ambazo wote tunazisikiliza nchi za wenzetu kwamba zimeendelea. Kuna biashara kama vile ambazo kibongobongo ni haramu. Let's say wanawake kufanya ukahaba na nini ni haramu. Lakini nchi za wenzetu kama hizo zinaendelea ni biashara halali, wanalipa kodi na wana haki zao.
Yes.
Iko kitu ni kweli?
Kwa Mrusi kipo?
Ni kitu kingine ambacho mimi sikupata nafasi ya kukiona. Yes. Huenda nikipata nafasi ya kurudi tena, kwa sababu tulienda kwenye food security na tulikuwa tuna ratiba ambayo iko very tight. Yani ilikuwa ni bandika bandua bandika. Siku ya kwanza tumeenda kwenye Wizara ya Uchumi na Viwanda. Wizarani tukapokelewa na yani ndio maana nasema mimi safari nilithamini sana kwa sababu jinsi walivyotuthamini. Ilikuja jopo la wabobezi aina tofauti tofauti karibia 10 ambao walikaa na sisi na kutuelezea na kusikiza maswali yetu na tukadiscuss nao kwenye jengo la Wizara ya Uchumi pamoja na Viwanda. Baada ya pale tukasafiri tukaenda St. Petersburg, tukaenda kiwanda cha mbolea, tukaenda kiwanda cha matrekta, video inakuja, tukapita kwenye metro zao, tukazunguka Red Square, tukazunguka Kremlin. Ratiba ilikuwa very tight. Kwa hiyo sikupata nafasi kupita hayo maeneo. Ninachoamini ni kwamba hizo sehemu ziko zote, sio Sinza tu, wala sio zamani palikuwa panajulikana pale Posta pana Ohio Street. Dunia nzima naamini sehemu hizo zipo, ila mimi sikupata nafasi ya kwenda kuziona.
Okay.
Yes, kwa hiyo siwezi nikaliongelea kitu ambacho sikifahamu, lakini akili zangu na logic yangu inaniambia hizo sehemu zipo na watu ambao wanapata nafasi ya kwenda wanaenda. Nikipata nafasi nitaenda kuzitembelea, kuzicheki.
Tufanye review au sio?
Yes.
Sio kwa ubaya. Mrusi ni mmoja wa watu ambao wanasupport ile bendera ya LG.
Bendera ipi? Hapana. Yaani hiyo tena ningia kafanya research kwanza, ndoa za nchi za jinsia moja ni marufuku. Putin kazipiga marufuku. Na uchoko kule ni marufuku. Yaani wanaume kwa wanaume kupumuliana na vitu kama hivyo kule ni marufuku. Na alishaongea Putin akasema nchi za magharibi zimeua jamii zao kwa kuingiza mambo ambayo yanaua jamii zao, wanaua familia zao. Ukishakuwa, kwa sababu nchi za wenzetu wanaruhusu kabisa baba na baba, yani midume miwili inaoana na inaishi pamoja na inakuwa na watoto.
Ina adapt watoto, sio?
Unategemea nini? Yes. Kuna interview ambayo niko naifanyia kazi ya Obama. Juzi alikuwa anaongelea na mke wake. And actually mimi ni katika itikadi zangu mwenzie na yule ni ndivyo sivyo.
Mambo yalibadilishwa
Mambo yalipigwa change quarter juu kwa juu. Na muda utaongea. Vile vile nilishaongelea kwenye GPS nikasema hata mke wa Macron same thing. Kuna yamejiridhisha.
sasa hivi yamejiridhisha.
Niliongea mimi kabla hata ya ile kesi. Sasa hivi imekuja kesi na wakapeleka mahakamani na wamba wakashinda. Sasa kama wameshinda kwa kusema kwamba mke wa Macron alikuwa ni kidume, ushapata majibu. Umeona? Sasa kama kiongozi wa nchi ni hivyo. Kiongozi wa nchi Obama kasema mwenyewe kwamba inatakiwa kwamba mtoto hata kama una baba uwe na mlezi ambaye ni shoga. Maneno ya Obama mwenyewe ya juzi kwenye interview aliyosema kwamba hata kama una baba, una mzazi, lazima uwe na, inabidi uwe na mlezi ambaye ni shoga, atakufundisha vitu ambavyo hunavyo. Na yeye na Michelle wote wamekubaliana navyo, japokuwa wengine wanamuita sio Michelle, wanaita ni Michael. Na kuna sehemu alishai kuteleza, sijui ni bahati mbaya au ni subconscious, alisema me as a man, mimi kama mwanaume, Michelle Obama, au sijui ndo tumuite Michael Obama. Lakini kama kawaida ya Fuse waga muda unaongea. Kwa hiyo kule Urusi ni marufuku ndoa za jinsia moja na hizo bendera bendera na huo ujinga ujinga.
Hawana muda.
Hamna kule, jinsia ni mbili kama alivyokuwa anasema Trump, dume ni dume, mwanamke ni mwanamke, mambo yaendelee hayo. Nadhani sisemi kwamba hakuna mashoga, wapo dunia nzima, wapo hata katika majengo matakatifu na baadhi ya taasisi takatifu pia wapo.
Yeah, sure.
Wapo, lakini kama serikali kusupport na kuendorse hiyo sio. Yes.
Maana pia priority hawapewi.
Hawapewi, na actually kuna sheria dhidi ya hizo ambazo ukizivunja unachukuliwa sheria za kikatiba ya kule.
Okay.
Yes.
Kwa maana ni watu ambao wapo lakini hawajidhihirishi hivyo.
Yeah, nadhani hawajidhihirishi, na kama unajua pia kuna ile kitu wenzetu wanaita freedom of speech, of freedom of self expression, kwamba una uhuru wa kuongea unachokitaka na una uhuru wa kufanya unachokitaka. Kwa hiyo nadhani katika uhuru wao wa mtu binafsi, ukiamua wewe unapumuliwa kisogoni au ndo unawachezea wenzio hivyo, kwa wewe kama wewe, bila kufundisha wengine, bila kulazimisha wengine, bila kushawishi wengine, Nadhani hiyo unaweza ukaachiwa wewe kama wewe ufanye mambo yako. Yes, lakini sio kuwa kama ni mfumo ambao unakuwa endorsed. Kama juzi Kenya wamepiga kura kuendorse hiyo kitu katika mswada fulani wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo ndugu zetu hapa wa Kenya, na siku nyingi wanatuambia bana, sisi tuwe kama Wakenya. Nitaona yani mtu yote ambaye anataka Watanzania tuwe kama baadhi ya mambo anayofanya Wakenya, kuna vitu wanavifanya ni vizuri, wametuzidi, lakini kuna vitu ambavyo hatutakiwi kabisa tuende navyo. Moja wapo ni hiyo, wao wana support, lakini watu wanaongelea kwamba uhuru, uhuru, kama uhuru ndo kile wanachokifanya Kenya na ile nani maandamano na kuvunja maduka na kuibiana na kuuana, kama ndo uhuru huo, basi uhuru huo mtu yote ambaye anautaka uhuru huo basi ana matatizo ya akili. Na ndo hicho nishai kuongelea last time kwamba kuna watu wana maslahi yao binafsi ambao watatumia watu kufikia malengo yao ambayo ni maslahi kwao, lakini wahusika hawafaidiki nayo, bali yana madhara kwao. Yes.
Sawa. Trump alikataza hiyo issue.
Ndio.
Alikataza serious ama ni unafiki?
No, alikuwa yuko very serious.
Na bado iko serious.
Na watu wametolewa katika serikalini, jeshini na watu na vitu kama hivyo, yuko serious. Japokuwa unajua Marekani, na ndio hicho jana tumediscuss kwenye GPS, na sasa hivi pia nawaambia washikaji kwamba Putin alisema haijalishi ni nani ambaye amekalia kiti cha urais Marekani, mfumo ule na wale deep state, wale watu wasionekana mbele ya kamera ndo wenye kurani hiyo nchi. Kwa hiyo Trump sera yake kubwa iliyompa urais alikuwa anasema no more wars, hakuna tena vita, America first, America ndo inapewa kipaumbele, alafu make America great again, ifanye Marekani iwe bora tena. Lakini katika miezi 6 aliyoingia ame launch airstrikes nyingi kushinda urais wote wa Joe Biden. Yaani katika miezi 6 aliyoingia amefanya mashambulizi ya kindege za kivita nyingi kushinda zote ambazo Biden amezifanya. Kwa hiyo alichokisema sio alichokitekeleza. Kwa hiyo yeye yuko serious kuhusu issue ya ushoga na vitu kama hivyo, na kashasema rasmi. Na issue imekuwa, unajua kuna vitu ambavyo kuna kitu kinaitwa executive order, amri ya rais ambayo ikitoka hiyo imepenya. Zamani pasipoti zao zilikuwa zinaruhusu kuonesha wewe ni mwanaume, mwanamke, kwa sababu zile unajua watu hawajui LGBTQ+, kila herufi ni ya watu wenye maradhi ya akili. Unajua wale wanatakiwa categorize kama watu wenye maradhi ya akili, wote wamewekwa kwenye kategori hizo.